Mfano vile ambavyo tunasoma Biblia siku zote, ili pia tuielewe, lazima Roho wa Mungu ashuke kutusaidia kuweza kuitafsiri. Lakini pia ni muhimu hata mahali ambapo tunakutanika na kuabudu kuweza kujua kama sisi ni kusanyiko ambalo tumefanya japendwa, tumekombolewa. Sasa jamii inayotuzunguka bado kuna vitu hawajavinoti vizuri kutoka kwetu, na ndio maana lazima pia ujue mtu anapozaliwa, anapokuwa, kunakuwa na utofauti wa majukumu. Sasa pia hata katika neema ya kumjua Kristo inapokuwa imeongezeka, ni rahisi kuweza kuwashirikisha watu wengine jukumu hili, namna ambapo Kristo alikubali kuacha enzi na mamlaka akajitoa kwa ajili yako. Sisi mtaji wetu ni kuamini. Kwa hiyo unaposoma Warumi 10:17 anasema kwa mtu anapoamini katika moyo anahesabiwa kuwa na haki. Muda ule alikuwa ni mwana wa nani? Ni mwana wa Mungu. Sasa jamii inayotuzunguka lazima watujue kwamba sisi ni kusanyiko ambalo tumekombolewa. Amen. Kwa jambo la kwanza pia ni vizuri sana kujua mahali unapoabudu panaitweje, kwa sababu zamani hizi ni za hatari, na huko mbele tunapozidi kuendelea tutakuja kujifunza mtu aliyeokoka, mtu aliyezaliwa mara ya pili, si kila mahali unaweza ukasali pakawa ni pako. Kwa hiyo hii elimu ni pana sana, kwa lazima pia tufundishane hatua kwa hatua, kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Kumbuka nyakati pia tulizonazo, kuna mfano wa makanisa, lakini pia ndani yake yanaongozwa na elementi za kipepo.
Amina.
Sasa kama elimu yako ni ndogo, hivi vitu hauwezi ukajua. Si kusanyiko tu, kila kusanyiko ni mahali ambapo panaweza pakafaa wewe mwana wa Mungu kwenda. Hapana, mimi kama baba yako kiroho ninakataa, kwa sababu nitatoa hesabu kwa sababu yako. Kwa jambo la kwanza lazima pia nikufafanulie maana ya sisi kukombolewa ni nini na ni kwa nini tuko hapa, lakini baada ya hapo hatima yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo tukijua kuwaeleza watu wanaotuzunguka sisi pia kama kanisa ni nani na ni kwa nini tuko hapa na ni kwa nini jina letu ni hilo, mtu akisikiliza anasema nitakuja.
Amina, amina.
Sio kama kuna mtu ameelewa.
Amen.
Kwa hiyo wewe na mimi tuna wajibu wa kuambia watu habari za Yesu na kazi ya ukombozi aliyoifanya na ni kwa nini sisi pia tuko hapa. Watu wengi leo wamekata tamaa ya kusali au ya kuabudu. Kuna vitu vilitokea ndani ya makanisa vikasababisha waache, wakasema hatukujua, kumbe hata humu namo kuna vitu vya jinsi hii. Sasa tunapozidi kusonga mbele, sipendi mambo ya jinsi yaonekane. Tunachotaka watu wakifika waone faida ya ukombozi ambao Yesu aliufanya.
Amen.
Hatua ya kwanza lazima ianzie kwako, ukombolewe kifikra na kimtazamo.
Amina.
Hili ni jambo la msingi sana, na shetani anachogombana na watu ni kuwatengenezea fikra ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tunapambana katika ulimwengu wa roho kukujengea fikra sahihi ili ujue tunachokiabudu ni kitu gani.
Amina.
Amina, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nimelelewa katika huduma hii ya Redeemed. Nimeokoka karibia miaka 24 iliyopita. Nimekaa nao watu wamenifundisha, nimeona jinsi ambavyo hawa watu wanamtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikaona raha hivi, kumbe kukombolewa ni kuhamishwa katika ulimwengu wa roho, matokeo yake yanaonekana katika mwili.
Amina.
Ulikuwa mlevi, unaacha kulewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zile fedha ambazo zilikuwa zinapotea kwenye mambo ya ajabu zinakuja kwa baraka katika familia yako.
Amina.
Hivi sio ukombozi huo?
Mkombozi.
Haleluya. Umenipata vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakavyoendelea, lakini huko nje kuna watu wamekatishwa tamaa. Kwa wakati mwingine kumtajia na sali maeneo fulani ukashindwa kumfafanulia. Si watu wamekwenda shule, kuna wengine ni wa Malawi wamehamia Tanzania, kuna wengine ni wa Zambia, kuna wengine sijui ni watu wa aina gani huko. Wao wamejua maneno ya kilugha tu. Ukisema Redeemed Faith and Fiki nikajimanya kabisa, imetoka wapi hiyo? Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza pia lazima tuithibitishie jamii Mungu tulie naye na kutangaza huduma yetu vizuri. Maana yake ni kwamba wewe mwenyewe uko unakoishi utakuwa ni wakili wa nani? Wakili wa Mungu. Amina.
Amen.
Sisi tumeaminiwa. Nilikwambia huduma na kanisa ni vitu viwili tofauti.
Hii sio huduma, hili ni kanisa. Huduma ni uhuni. Watu wanasema Raymond, mkimaliza ibada jioni Jumapili tunakutanikaga mahali fulani kwa ajili ya kusali na kumuomba Mungu. Wewe umetoka kwenye ibada, unataka ibada gani tena nyingine ya pili? Utalishwa matango mwitu kwa jina la Yesu. Kataa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo lina kiasi. Sio kama kuna mtu amenielewa.
Amen.
Ukumbuke kusimamisha mtu aliyekombolewa ni kazi ngumu, anayehusika ni Yesu. Na shetani analijua jambo hili, na sasa hivi ameandaa mfano wa watumishi wenye kuingia kwa hila, na ndio maana wanaogopa kusema tumetumwa na Mungu kama kanisa kuwafikia watu ambao hawajamjua Mungu, kwa sababu wanajua mziki wa kumfikia mtu ambaye hajafunguliwa au kumfikia mtu ambaye umhubirie injili za Yesu aokolewe ni Mungu mwenyewe anayehusika, si mwanadamu.
Amina.
Kwa hiyo wanachokifanya wanatafuta tu watu wenye maarifa madogo ya kipepo. Amina.
Amen.
Kwani pale mnapokutanikaga kuna masharti aina gani? Hapa sisi hatuna masharti, tunamwangalia nini nani? Roho Mungu ndiye anayefanya kazi ndani ya mtu. Kuna mtu ambaye mtu wa Mungu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Redeemed Gospel Church manake ni kanisa la injili ya ukombozi, na tumetapakaa, tupo duniani pote, tunazidi kukua. Tuna kazi kubwa ya kuweka utambulisho wetu vizuri ili watu wajue. Sasa watu wa Mungu, yaani sisi kweli watuzidi maarifa waganga wa kienyeji eh? Alafu na sijui itabidi pia tuwaulize TCRA namba zetu, sijui wanatoaga wapi. Wasema nimekutumia namba ya huyo babu kutoka wapi, unataka utajiri. Hao watu lazima pia nao tuwafuate. Haleluya!
Amen.
Vitu vya kijinga kabisa. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu lazima pia tujue Mungu aliyetukusanya na kutuweka hapa anataka sasa tufundishane namna ya kuweza kuenenda. Ukombozi huo una faida gani? Amina.
Amen.
Ninyi mmenipa kazi kubwa asani, nataka kuona maisha yako yakibadilika kiuchumi, kiroho na watoto.
Amina.
Ni kazi ambayo Mungu amenipa kufuatilia.
Amina. Amen.
Kuona kwa kinazani hatuji hapa tumekonda, nataka tuone kila siku tunazidi kuwa namna hii. Sio kazi nyepesi hiyo.
Amen. Amina. Amina.
Ukombozi wa kwanza kifikra, hatua ya pili kiuchumi, hatua ya tatu muonekano.
Amina.
Hata unapokuja kanisani nasema pendeza kweli kweli. Mtu akikuuliza mwambie ninaenda mahali ambapo Mungu amesema tukutanike.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usione so, waambie watu uzuri wa mambo mazuri ambayo tunayapata katika hili eneo.
Amina. Amina.
Unayesababisha tushindwe kwenda mbali ni wewe. Sasa unadhani kama mimi vyombo vya habari vimeniita, maana yake si wanajua ninayemtangaza nina uhakika Nitasema jamani, sina uhakika naye, si watanishangaa.
Naye. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Kwa hiyo tunapozungumzia huduma au kanisa la Redeemed Gospel Church, sisi sio huduma, na shetani anawatenda watu kwa hila. Asema Teresia, mtakuwa mnasali tu pale, lakini sisi tunayo huduma ya kwetu. Biblia haijagawanyika, haina vipande vipande, ni ujanja tu, ni ujeuri huo.
Amen.
Wanatafuta namna ya kukuchanganya. Na maandiko yasema wakati mwingine pia lazima tuzijue ila za nani? Za Ibilisi. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii.
Asema sikiliza, asema kwa sababu hiyo, sikiliza vizuri, kwa kuwa tuna huduma hii. Mwinjilisti, umelipata hilo andiko? Lizingatie,
Kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei.
Kwa jinsi tulivyopata sisi rehema hatulegei. Rehema maana yake tumehurumiwa. Amina.
Amen.
Rehema ni mtu aliyehurumiwa. Unaposoma Mathayo 9 mstari wa 36, Yesu anasema alipoona makutano aliwaonea huruma kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Akatutazama sisi, akaufungua ufahamu ili tumjue yeye, na tukishamjua yeye tujue namna ya kuenenda katika Kristo. Na ndio kazi kubwa tulio nayo hapa. Kwa matokeo yataanza kuonekanika mwilini. Watu mtabarikiwa, watu mtastawi, magonjwa yatakuwa hamna, neno la Mungu itakuwa kubwa juu yenu. Mtu aliyekombolewa akifika hapa, don't sit brother. Mungu Atakachoanza kukifanya, anafanya transform, anafanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Damu ya mtu yule inaanza kubadilishwa, na wakati huo Mungu anaangalia hatua za unyenyekevu kwa yule mtu. Kadri unavyozidi kuja ndivyo anavyozidi kustawi. Haleluya! Kwa lengo kubwa tutakufundisha wewe namna ya kuweza kujisimamia na Mungu aonekane. Ndio maana ya ukombozi. Sasa endelea kusoma andiko.
Sasa lakini tumekataa mambo ya aibu,
Lakini tumekataa mambo ya aibu. Hayo ndio yanayosababisha watu washindwe kupokea miujiza yao kutoka kwa Mungu. Ehe.
yaliyositirika, lakini hatutendi kwa hila.
Yaliyositirika, lakini rudia kusoma andiko.
Yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila,
Yaliyositirika wala hatuenendi kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Yatosha, kaa chini mtu wa Mungu. Wewe ukapotea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisitoe mfano kwa ajili yako, nitoe mfano kwa ajili yangu. Nimekwambia mimi nimelelewa katika huduma hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na siku ninaokoka, sikutegemea kabisa kama ninaenda kuokoka. Nikasema ngoja nikashangae walokole wanaposaliji, kumbe Yesu alikuwa ameniwekea mtego.
Amen.
Sasa nimelelewa, nimefundishwa, nimekaa chini ya mchungaji alikuwa anaitwa Amon Lukama ambaye sasa hivi ndio askofu wa makanisa haya Tanzania bara na visiwani. Haleluya.
Amen.
Niliona wale watu walivyokuwa wanahangaika, wasema bwana, ukimaliza kazi muda fulani uje, wakawa wananifundisha principle za kimungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini katika kukua kwangu nilikuwa nakutana na baadhi ya rafiki zangu ambao walikuwa wameokoka muda mrefu before kabla ya mimi. Waliposikia nimepata neema ya wokovu, ninaabudu huko, na kipindi hicho tulikuwa tuko kule Sabasaba ndani kwenye jengo moja la mviringo kabla hatujahamia pale juu ya Karanda. Na nikaanza kumuona Mungu, nikawa nina bidii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa watu waliokoka muda mrefu yamkini pengine wanakuwa, unakuta pengine ameokoka na ukombozi, unakuta ndani yake ni msengenyaji, ndani yake ni mwongo, ndani yake ni mzushi. Kwa kuto kujua hila, kama usipokuwa makini, ni rahisi sana kuweza kupotea. Kasikia unasikia siku hizi umeokoka, unasali wapi? Sasa tunajua ukiwa mchanga unasema nasali mahali fulani. Mtu afurahii ile neno wokovu ambayo umeipata, lakini kumbe ndani yake kunakuwa kuna ajenda ya siri. Nasikia ila lakini utazani muone unasali mbali sana. Unaona watu walivyojinga watu. Sasa hivi yeye ana huruma yeye au Mungu ndiye mwenye huruma na mimi?
Mungu ndiye aliye huruma na sisi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amesahau wakati nasoma Sangu nilikuwa nimekanyaga miaka 4 toka form 1 mpaka form 4, nenda na kurudi. Sasa mahali ilipokuwa iko Redeemed ilikuwa ni mbali ya Sangu, lakini mazingira hayo hayo nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kupata elimu. Nasikia hey, ama unasali mbali, kwani pale fulani hujaona? Haleluya.
Amen.
Hao watu wako Paulo mtume anasema ni wataabishaji. Anataka kuisumbua imani yako kwa sababu wewe unapata faida za kiimani, yeye zione anajifanya ana huruma kuliko wewe. Na uzuri nilikuwa nimepikwa nikawa namjua Mungu vizuri. Kumbe Mungu alinipeleka kule nilelewe na wale watu, lakini wale watu ndio waliotamka neno kuhusu huduma iliyoko leo Mwanjelwa, na hata wanapoiona wao hawaitazami hivyo, wanaitazama katika jicho pana kwamba huduma hii itakwenda kufungua mashule, huduma hii itakwenda kufungua hospitali, huduma hii itakwenda kuwa na miradi, mtakaosimamia ni nyinyi. Maono ni kitu halisi.
Amen.
Kila kitu kizuri kinahitaji gharama ya uvumilivu, kinahitaji pia kuelewa.
Amen.
Kwa hiyo leo niko natumika pamoja naye, lakini what is it means? Kumbe Mungu ndiye kama ametengeneza zile njia. Leo kanakuja kajitu kanakwambia, kwani kwanza mko wangapi? Haleluya.
Amen.
Kuna watu watabishaji wanauliza maswali ya kijinga kiasi hicho. Sasa mwenye kuwa na uchungu wa idadi ya watu ni mimi mchungaji au ni wewe? Mbona miacha tukiwa na sasa tunafanya ibada kwa amani, wewe una shida gani? Haleluya. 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 Jaribu kujiuliza huyu mtu ana shida gani? Wakisikia umekuwa kahaba, umekuwa mzinzi, unapiga nondo, unafanya mambo ya ajabu, ndio aseme ah, Huko, lakini kwenye kusali, kwa vita vya kwanza vinaanziaga hapo.
Amen.
Kwa hiyo nimefundishwa, ninamshukuru Mungu alinitia nguvu. Kwa kumbe msingi wa mafanikio yetu upo kwenye kufundishwa. Kwenye kufundisha maana yake tunatafsiri vision ya Mungu, ambayo pia ndani yake mnaona kuna baraka zako wewe. Amina. Kwa ukiona mtu anakuuliza kanisa lenu likoje, lilianza lini? Wewe cha kwanza tu muulize Mungu alikuja lini duniani. Haleluya. Vizazi vipya vinapita. Sisi tuko hapa kwa sababu Mungu ametuamini. Majira na wakati haya anaamini tukishikamana kinasani kuna jambo litafanyika.
Amen, amen.
Kabla jambo hilo lijafanyika, lazima pia tujue kama nguvu ya ukombozi ambayo Kristo aliachilia imenikomboa mimi na wewe. Jambo la kwanza tunapokutana tunafundishwa namna ya kuenenda, lakini jambo la pili ni namna gani tuyaendo hayo maono, na jambo la tatu tunahitaji kuona matokeo ya hicho ambacho tunakiamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipenda sana Blessed na Jumapili. Ulipiga ile mainjili, usifanye mchezo huko kwenye, yani nisema moyoni mwangu jamaa kweli ni Mungu. Akasema pastor, toka nimefika hapa nimemwona Mungu.
Amen.
Hata tuwe wawili. Hiyo ni kauli ya mtu aliyekuwa, mtu ambaye angalia mazingira. Haleluya. Mtu ambaye anajua ni nini ambacho Mungu ameashiria.
Amina.
Tumechoka na watu wataabishaji. Anakuja anachungulia, kesho kutwa anaondoka. Sisi haiko hivyo. Ukikombolewa totally kwenye ufahamu na pia kwenye uchumi na kwenye afya. Na ndio maana unaponiona mimi kama baba yako wa kiroho, unapoona nimetetereka, nina uhakika na Yesu amefanya vitu double brother. Haleluya. Lazima afya yako ibadilike. Lazima kutembea kubadilike. Kama kwa unatembea kipina, unaanza kutembea kama somebody fulani mwenye maono kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea mbele. Utembea kama mtu aliyekata tamaa, kataa. Maono haya ni halisi, yamebeba maisha yetu wapendwa. Kwa simama katika hilo kusudi.
Amen.
Hila. Tasema sana. Huwa anakuja kutembelea huku. Lakini zamani kabla hujajua Mungu alikuwa wasemi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema hivi wewe lazi yako kweli panakufaa pale? Sasa kwani muulize, kwani mimi nikoje na wewe ukoje? Haleluya.
Amen.
Ninakupatia mbinu, tukiitambulisha huduma, tukawa na ujasiri wa kuitetea. I see, Mungu atakulinda wewe usifanye mchezo.
Amen.
Kama ambavyo mimi leo nakuhakikishia, nilipoteza mwelekeo. Wewe sema kaa katika imani, utamuona Bwana. Hana zaidi ya yote. Bishop mwenyewe amuni, ibada ikiisha alikuwa ananiambia utabaki hapa. Anaanza kunifundisha. Lakini pia nikawaza, hata mimi yamkini pengine sikuwa ni uchanga, lakini ashukuriwe Mungu, ile kanisa lilikuwa likubwa, alikuwa na watu ni wasomi wanafanyia serikalini. Lakini mimi ambaye sina kazi yoyote, akasema tafuta kazi yoyote, Mungu atakuinua hata kama ni udobi. Lakini akawa aniache. Sasa nikifikiria mateso yote yale alikuwa anapata nini kwangu, nikagundua kumbe zilikuwa ni huruma za Mungu. Cha kumlipa nilikuwa sina. Zilikuwa ni huruma za Mungu. Yule baba hapo alipo, Mungu akumbuke, ambariki. Kuna watu hawana ila. Leo ukishikamana na baba yako wa kiroho, laana zitaondoka, mikosi itatoka, utabarikiwa kabisa. Hapa nawaambia wanangu, kuna wengine mtapata wanaume matajiri na hawatatoka sehemu nyingine. Nitaombea hapa, milango itafunguka, watakuwa billionaires. Tutajenga kanisa, mtakuwa na magari kwenu. Imani inakuwa, una mashaka gani?
Amen.
Jiulize tu mwenyewe, kwani bado mdogo mpaka leo ni miaka mingapi uko nayo?
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo NGUVU Ya UTAMBULISHO ni ya muhimu sana. Mimi popote ninapoitwa ninaisemea huduma hii kwa sababu nimemuona Mungu vizuri kabisa. Ninajua nyinyi mnapata huko nje watu wataabishaji kinasani.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Ulikutana na jamaa mmoja akakusumbua akasema ngoja nimpigie simu pastor.
Amen.
Watu wanataka na tuwasali kwa kidogo. Ubatizo halali ni upi? Yaani anakuvuta. Sema wewe sikiliza, naanza kukuweka na yaani wewe kweli mtu akupangisha darasa namna hii.
Mimi nilikataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikaona mtu alikuwa ile kile kipindi nilikuwa ni mkali, nilikuwa tangu kwenye wokovu. Naongea mtu anielewe, hata vibao vilikuwa vinashuka.
Amen.
Wewe Mungu amenitoa Misri, alafu naanza kuletea habari za ajabu. Wewe unaniwazia mema kweli wewe? Haleluya.
Amen.
Ubatizo wa maji mengi na madogo. Yaani mtu anakutafutia hapo. Hapo anakutafutia andiko, anasema soma andiko fulani. Sasa nilipoona namsumbua sana nikasema wewe jamaa nataka niongee na wewe. Namuelekeza hiki nashangaa kwenye simu kuna dakika. Nikasema niache jamaa niongee naye. Haleluya.
Amen.
Cha kwanza nikamuuliza rafiki yangu, duniani kuna falme, kuna ufalme wa shetani, kuna ufalme wa Mungu.
Amen.
Tunaelekezana Biblia. Kwa nini unashindwa kuelewa? Nyuma yake una ajenda gani? Haya, kubwa mtu tayari ameshakwambia anasali. Maana yake tayari ameendelea kufundishwa. Wewe shida yako ya kung'ang'ana kwamba ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji madogo. Yesu tunamhubiri kwa jina lake. Kuna huduma zingine ni za hovyo kabisa, sema tunahubiri only Jesus. Unapozungumzia Yesu ni Mungu mwenyewe amegawanyika katika utendaji. Haleluya. Sisi tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wana Redeemed tukionyesha msimamo na Yesu tulio naye. Hapa nakwambia tu, yaani miezi mitatu padogo. Ujue kusemea. Huyu brother nimemfundisha namna kusemea huduma kule sokoni. Anakutana na watu wanampiga maswali mazito anawajibu. Wasema dogo unasali wapi? Muulize sio hapa. Hebu simama. Siku ya kwanza anaanza kukufundisha, nikufundisha kitu gani? Simama pale, unachukuliwa kwenye mtandao, ndugu zako mwanzo wanakuona.
Siku ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kwanza ulinifundisha maana ya Redeemed Gospel Church. Kirefu chake ni kanisa la Injili ya Ukombozi.
Umesikia kirefu chake ni nini?
Kanisa la Injili ya Ukombozi.
Kwa hiyo kwa ameongea na watu walikuwa wameongea Kiswahili wakawa gumu kuelewa Kiingereza. Akaja akatafsiri Kiswahili. Ehe.
Mara ya pili ukanifundisha kuzaliwa upya.
Yes.
Tukamwona Nicodemus anamuuliza Yesu, mtu atarudije kwenye tumbo la mama yake ingali ni mzee? Akamwambia kwa mwili mtu huzaliwa na kwa roho mtu huzaliwa pia.
Amen.
Ukanifundisha imani inaweza kushambuliwa na imani
Unasikia sana pointi hizo?
Amen.
Imani inafanyaje inaweza?
kushambuliwa na imani inakuwa.
Ehe. Na tukasema mashambulizi ya kwanza imani yaweza kuwa ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Na tukaangalia andiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 35 36.
Amen.
Soma Raymond kuproof. Wewe usiondoke hapo. Unaendelea kutoa ushuhuda. Simama hapo, simama hapo, simama hapo.
Mathayo.
Ibada zetu sisi na hivyo. Na unapohubiri wewe hapa dunia nzima inaenda. Ehe. Mathayo sura ya 10 mstari wa 35 na 36.
Amen. Mathayo sura ya 10 mstari wa 35.
Ehe.
Biblia inasema kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Yesu anasema kwa maana alikuja kumfitini mtu na nani?
Baba.
Nikikutangazia wokovu kama baba yako alikuwa hajaokoka nini kitatokea? Ehe.
binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
Binti na mamaye. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anajua binti akishaokoka akamjua Mungu atamheshimu mume wake. Kwa sababu tunafahamu kuna wakina mama mkwe wengine, kina baba mkwe wengine ni wajanja. Anataka kufanya mtoto wa kike mahali aliko kama kitega uchumi. Kumbe amesahau maandiko yanasema mke na mume ni kitu.
Kimoja.
Hawa watu wataacha wazazi wao wataambatana kwa kitu kitu.
Kimoja. Kimoja.
Hujamaliza bado.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na adui za mtu, umesikia sana, ni wapi? Ni wale wa kwanza anaweza kawa ndani, lakini sio upande wenu nyinyi.
Wa nyumbani mwake.
Ila yamkini pengine likitokea uelewe.
Amen.
Mtu akianza kuja hivi sana, zile bado unazielewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi yule mchungaji kweli ameokoka? Wewe huna sentimita ya kwenda kunipima. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Yaani kuna watu wana maswali ya ajabu. Kwa hiyo hiyo ni mashambulizi ya nini? Kwa sababu mtu anajua akikufitinisha na mchungaji amekuasi kisaikolojia.
Amen.
Nitoe tu mfano huu. Akasema nilimwona mchungaji wenu pale Mbeya pazuri ameketi. Hata kama pengine nilikuwa nakunywa maji. Sasa mimi nitakapokuja hapa hapo hata kuhubiri, naruka baba hapo na jasho linatoka, sema alikuwa anataka.
Muongo. Muongo huyu. Mbona juzi alikuwa pale?
Haleluya.
Amen.
Kinachotafuta ni kukuzuia katika Fikra kukutengenezea roho ya mashaka.
Amen.
Na roho ya mashaka kuiponya ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Ndio maana mchungaji anaweza akapigwa vita sana, kwa sababu shetani anajua huyu mtu anawajenga watu wa Mungu.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Akiona hiyo tosha sema lakini sasa mbona kama vaji kama sisi watumishi wengine? Yaani ni mavazi tu, Yesu alikuwa anapiga kanzu.
Amen, amen.
Malizia hapo
Amen. Anasema
Ndio.
Anasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Apendaye baba au mama kuliko mimi Yatosha.
Hastahili.
Lakini hapa nilikuwa nataka nikuoneshe kitu ambacho alikuwa amejifunza huyu jamaa. Sasa amani zile change. Naongea naye usiku, asubuhi anakutana na huo mtihani. Mtu wa kwanza amemuuzia mfuko afu hana hela ya chai, jamaa amezidisha change. Ingekuwa zamani angejua nime, lakini ibidi amfuate yule baba. Hebu mfuate yule mwenye change akasemaje?
Niliona mtu wa ajabu sana. Na niliuliza na sali wapi nikamwenda. Sali Redeemed Gospel Church shule ya Mwenge. Akasema analifahamu vizuri hilo kanisa.
Akasema analifahamu
vizuri hilo kanisa.
Haleluya.
Amen.
Haikutosha. Rafiki yake akasema, dogo, nataka nikutumie shilingi 5,000 ya msosi. Kama kweli umeokoka. Walikuwa waamini kama anaweza akakombolewa.
Amen.
Akaenda kwa wakala. Baada ya kuingia shilingi 5,000 ikatumwa shilingi 50,000. Sasa baadaye akarudi akampigia simu rafiki yake. Hivi umetuma kiasi gani? Akasema shilingi 5,000. Akasema basi rudi kwa wakala, amekosea, ametuma shilingi 50,000. Aliposikia 50,000 jamaa akatulia kimya, akajua ni dili ya kugawana hela. Haleluya.
Amen.
Huyu akakumbuka yale maneno akasema hapana. Akasema nipe namba ya huyo wakala. Bahati nzuri pale mwanzo wakala wanafahamiana naye. Akampigia simu akamuuliza, akasema angalia miamala yako. Alipocheki ile miamala akasemaje dogo? Kule wanashuhudia.
Jasho lilimtoka wakala. Hakuamini nilichokifanya. Wanataka wamuone mchungaji na kanisa lililonibadilisha. Ndio maana nikawarushia channel yetu RGC Mwanjelwa au mafundisho ya Pastor John Kalimwaya. Wakafuatilia, wakagaramika kuweka MB. Sasa hivi wameamini na wamesema wanataka waje Mbeya kushuhudia.
Kakae brother. Haleluya.
Amen.
Yule wakala alishangaa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo vitendo vyetu vinaweza vikamtambulisha Mungu tuliye naye. Vita ya kwanza ni ya kifikra. Amina.
Amen.
Ni ya kifikra. Yaani mtu anaweza akatengeneza mazingira ya kutaka kukusanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo nimetoa mfano huu. Mtu akasema tulimuona Mbeya pazuri. Yamkini pengine ilikuwa sio mimi amenifananisha. Lakini mtu anabaki amekomaa na hicho kitu. Mimi toka mdogo wangu nilimfundisha kwa katika imani, wakina wote. Niambia mtaona wake zenu, mtaona watoto. Komeni vijana wangu katika imani. Leo naona watu wakina babu tu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafanya kazi nzuri. Wadada.
Amina.
Pointi namba 1 nisema tutaona jinsi tulivyohamishwa, sawa, kutoka kwenye ufalme wa giza kuja kwenye ufalme wa Mungu. Mungu wakati anamwandaa Musa aliona shida alizokuwa nazo wana wa Israeli. Ndivyo ambavyo hata Mungu ameona shida tulizo nazo. Yale mambo ambayo yanakusumbuka lazima yatoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu aliyekuona not a Pastor John, it is only the God. Mungu ambaye ametuunganisha, kuna vitu tutaviona. Amina. Lakini point namba 2 hii nitasimama nayo sasa wiki ijayo vizuri, mahusiano ya baba na mwana. Hiki ni kitu cha msingi, ninarudia tena kukisisitizia. Amina.
Amina.
Mtoto yeyote anayekuwa na mahusiano mazuri na mzazi wake, nini anapata? Sasa mfano huo, Mungu ndiye baba yetu aliyetuleta duniani. Amina.
Amina.
Kwa kuwa muda umekimbia, soma andiko moja. Hey, Mr. Raymond, Galatia 4:17. Nataka nimalize hapo.
Inasema hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri.
Umesikia nani? Asante.
Amina.
Asema hao jamaa walioko nje wana shauku na nyinyi, sio kwa nia nzuri.
Amina.
Bali wanataka kuwafungia nje.
Unaenda huko. Bali wanataka kuwafungia
nje. Ili kwamba ninyi muwaonee wao shauku.
Ili kwamba muonee wao Shauku.
shauku.
Wanaosemaga huku ni huduma tu. Anakwenda mtu kimchunguza, wewe tukakosa sababu. Ndio maana kinachoistiri kanisa ni roho ya upendo. Amina.
Amina.
Sikia Teresia umekuja muda mrefu sana hapa. Kwani baba yako yukoje? Anatembeaje?
Kwa sababu kuna watu wamejifunza mpaka kutembea. Yaani akitembea sasa kama dona dunda namna hii. Alafu kama ndio kweli anamu, kumbe geresha Yesu.
Ana Mungu.
Haleluya.
Amina.
Hata kama ni mchungaji Mungu amemtoa wapi huko? Hata kama juu kutembea anatembea hivi. Ili mada Mungu amekupa ni baba.
Amina.
Akitamka neno sio lazima aombe.
Amen.
Vitu vinafunguka.
Amina, amina.
Paulo mtume alisema hao jamaa wana shauku ninyi. Nimewahubiria mkapata neema ya kuokoka na wamejua kama mimi ndiyo baba yenu.
Amina.
Kwa anachokifanya nataka kuharibu mahusiano baina ya nyinyi na mimi. Haleluya.
Amina.
Nicho tu. Kwa viko visababu vingi ambavyo vinakuwa havina maana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukishajua yote haya utajua namna ya kujisimamia. Kwa Paulo mtume anasema hao watu wana shauku na nyinyi, kama ambavyo Chadema wana shauku ya kutaka kutawala nchi hii.
Amina.
Na jamaa anasema CCM ile ile. Tumejipanga mwaka wataisoma. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja tu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hiyo yote ni nini? Ni shauku, matamanio. Hata kama mtu ana chochote atakuja na sera nyingi, lengo tu umpatie katiki akae pale. Akishakaa pale wote will be happy. Kwa wote hawa, sawa, wanatumia mbinu za aina tofauti, lengo ni kukaa. Kwa Yesu anamwambia Paulo, ulijenge kanisa, hao watu wana shauku nanyi. Haleluya.
Amina.
Kwa watakuuliza, kuna vigezo vingi, anavaa majoho kama kwetu. Hivi vyote ni vituko tu vya duniani.
Amina.
Kuta mtu amepiga juu amejifunga mpaka hapa, hata namna ya kutembea wamefundishwa Tanzania. Mheshimiwa anakuja katika Haleluya. Vitu vyote hivi Yesu alivipindua. Angalia alipokuwa anatembea Yesu. Wakati mwingine kina Petro sasa anasema twendeni tutakwenda huku. Wewe sasa tumechoka, anasema twende. Mnakaje? Kaeni kwenye mawe huko. Injili inafanyaje? Ndio picha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wana shauku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kumbe anayeunganisha watu ni Mungu, sio mwanadamu. Wewe nitoe tu mfano, nadhani kule ambako ndugu yangu mwinjilisti ametoka. Unasema atakuwa ajiulize, huyo Pastor John ni nani? Elimu yake ikoje? Kakanisa kakoje? Sasa bahati nzuri huwa Mungu anafyatuaga watu wenye ufahamu na akili za kutoa. Kwa sababu anajua kama imani inazaliwa, hata kama mna jengo kubwa, sisi tunayo kubwa zaidi ya hilo.
Amen.
Hii si imani ya kitoto, mtumishi. Ubarikiwe sana na Bwana. Haleluya. Na wewe jamaa, tajiri mtoto mtoto. Sema amina, maneno yanaumba.
Amen.
Na ukifanikiwa nataka utaoa hapa. Sitaki sehemu nyingine.
Amina.
Sema amina. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Mahusiano ya baba na mwana. Asante jamaa alikuwa na shauku ya kutaka tu kukuchomoa mahali ulipo.
Amen.
Sasa hivi unaona hapo kuogopa na kuta wiva.
Wana wivu na mimi, wananijua. Wanasema pengine kweli utapaona mbona na hadhi gani mimi kuliko pale. Wewe itakiwa wewe uingiage sehemu fulani, sema wewe wajitambulisha kwangu hivyo, lakini sivyo. Kwanza mbona umeenda kwa sehemu ambayo yani watu mmefanana? Kwanza ukitaka ujue historia yangu, mimi yule sikumfahamu kabisa, hata kumfahamu.
Unaona
Sikumfahamu kabisa.
ndio.
Nikaenda tu pale nikakuta kumbe pananifaa.
10:35.
Waebrania 10:25. Maneno ya Mungu 25.
35. 35.
25.
Yes.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu,
Asema basi msiutupe ujasiri
Wewe.
kwa maana una thawabu kuu.
kwa maana una thawabu kuu.
Amen.
Nguvu yote ya utambulisho inahitaji ujasiri. Hali yako nina ujasiri, wewe unachoogopa ni nini? Haleluya.
Amen.
Penu ni penu. Maandiko yanasema tusiutupe ujasiri. Ukiutupa ujasiri umeisha. Askari wote mwoga afanye vitani, tena wanaua kabisa pepe na sio kesi. Sasa je, kwa Mungu? Kwa hiyo wakuitetea huduma hii ni sisi. Hivi tukishaanza kuonesha mambo tunasema sasa ni mlivumilia. Ndio nyinyi kweli.
Haleluya.
Amen.
Hivi kuna wengine wanashangaa wasemaga, hivi kweli kanisa linaweza kafanya vipindi mpaka kwenye mtandao? Ubarikiwe mwanangu. Haleluya.
Amen.
Tunaye Yesu na Mungu atafanya mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikushukuru wewe uliyepata nafasi ya kusikiliza, lakini pia nashukuru hata wafuatiliaji wetu wa channel yetu ya YouTube. Mungu awabariki sana. Niliyoko mbele yenu naitwa Pastor John Kalimwaya. Ninatumika chini ya kanisa linaloitwa Redeemed Gospel Church. Kanisa letu liko jiji la Mbeya nchini Tanzania, lakini tupo kata ya Ruanda, mtaa wa Makunguru.